Shirika la Women and Children Welfare Support limezindua kampeni ya kuzuia na kupambana na rushwa ya ngono na ukatili wa kijinsia kwenye taasisi za elimu ya juu. Akizungumza na Upendo TV jijini Arusha, mkurugenzi wa shirika hilo Mary Mushi amesema lengo la mafunzo ya kampeni hiyo ni kukuza uelewa na kuwajengea uwezo wa wanafunzi wa taasisi za elimu ya juu kuhusu kukabiliana, kufuatilia na kuripoti taarifa za ukatili wa kijinsia ikiwemo rushwa ya ngono.
Kwanza wanafunzi ni lazima wafahamu na wajitambue na waelewe ni kitu gani ambacho wamekwenda kutafuta chuoni. Ukiangalia unapotoka nyumbani kwenu unakuwa una malengo, na kuna wengine ambao huwa wanakalishwa chini na kuongeleshwa sana na familia zao. Kwa hiyo ukikumbuka malengo yako na ukikumbuka namna familia yako ilivyo, kwa sababu tunashauriwa kuangalia ni nyuma tulikotokea. Ukitambua ulikotokea huwezi ukafanya vitendo vya aina hiyo, lakini pia unatakiwa kujithamini na kujilinda kwa namna yoyote. Lakini pale unapoona viashiria, lakini pia unapoona matukio haya yanatokea kwa watu wengine, unatakiwa uweze kuripoti ili taarifa hizi ziweze kufikiwa kwa haraka. Lakini tuwe ni watunzaji wazuri wa ushahidi ambao utaweza kutusaidia kupata zaidi kile ambacho tunahitaji, ambayo ni haki ambayo inahitajika kutendeka.
Naye wakili wa serikali mwandamizi Akisa Muhando, ambaye pia amekuwa mwezeshaji kwenye semina hiyo, amesema kumekuwa na changamoto ya waathirika wa ukatili wa rushwa ya ngono kwenye taasisi za elimu ya juu na wahanga kuto kujitokeza kwenye vyombo vya sheria.
Masuala ya rushwa ya ngono hayaongelea, watu hawaji kucomplain. Angekuwepo mtu wa TAKUKURU hapa angeniambia. Maana TAKUKURU wao ndio wana deal, wana power za kuinvestigate na kuprosecute, lakini kwa kupitia sisi. Sawa. Lakini hakuna hata siku moja katika miaka yangu yote niliyofanya kazi sijawahi kupokea kesi ya rushwa ya ngono kutoka TAKUKURU. It's because people don't talk about it. Na nadhani ndio maana hata hii semina iko hapa ili muweze mkazungumze nao waweze kuja kuzungumza.
Kwa upande wake, mhadhiri wa taasisi ya maendeleo Tengeru ambaye pia ni meneja wa kituo cha kitaifa cha utafiti na uhifadhi wa machapisho yanayohusu wanawake kilichopo Tengeru, Rose Mtei, amesema sehemu kubwa ya changamoto ya sheria ni watu kutoa ushahidi hadi mwisho ili haki ipatikane.
Sehemu kubwa ya changamoto ya sheria ni watu kushindwa kutoa ushahidi mpaka kufika mwisho, alafu hukumu iweze kutolewa kwa ajili ya yule ambaye amefanya kitendo kile. Ni kweli rushwa ipo. Kwa hapa naona kuna anayeomba na kuna anayetoa. Kwa hiyo wanachuo wenyewe wana wajibu wa kufanya ili kuzuia tatizo hili. Namba moja ni kuripoti kama umeombwa rushwa ya ngono. Lakini namba mbili ni kutunza ushahidi na kusapoti ili mwisho wa siku uweze kupata haki yako.
Nao washiriki wa warsha hiyo ya uzinduzi wa kampeni hiyo wameeleza jinsi walivyopokea na jinsi watakavyohamasisha katika vyuo vyao na taasisi nyingine za elimu ya juu.
Nimejifunza mambo mengi na nimepata nafasi ya kuwasikiliza baadhi ya watu kama wawakili ambao walikuwepo kwa ajili ya kutoa mafunzo mbalimbali, na nimejifunza vitu vingi vya ziada, na naamini kwamba mafunzo haya nayapokea kwenda kuleta mabadiliko katika jamii kuanzia pale chuoni ambapo tupo. Kama kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vieleweki, naamini kwamba tunaenda kufanyia marekebisho.
Ni vizuri watu wote, tukianza na mwananchi wa kawaida, tukija kwa jeshi la polisi na wote ambao wanahusika na madawati ya masuala ya jinsia, ni vizuri basi wakatupa ushirikiano pale ambapo tunaibua jambo ili kuweza kupata haki, basi wakatupa ushirikiano kuanzia ngazi ya chini hadi ngazi ya juu ili haki iweze kupatikana kwa wote.
Huu ni utekelezaji wa wito wa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwa mashirika yasiyo ya kiserikali kuhamasisha na kuanzisha madawati ya kampeni ya kuzuia na kupambana na rushwa ngono na ukatili wa kijinsia kwenye taasisi za elimu ya juu. Tuelekee tena jijini Dar es Salaam.